Lazima tuone ni kitu gani tunaweza kuchagua mtu kama kwa njia gani. Tusiwe tunachagua tu mtu kwa maana ni mtu wa upande wetu ama ni mtu wa upande wa fulani. Tusherekee tukisema kwamba tunataka kusimama tuchague kiongozi. Tumekuwa na Agoi, nimekaa chini, nilikuwa nakaa chini nikijifikiria tutafanya namna gani. So sisi kuchagua gavana wa hii Vihiga, watu tunataka tukae chini na tujue kwamba ajenda yetu ya kuchagua Agoi itakuwa ni ajenda gani. Kitu cha kwanza, Agoi ni mtu ambaye anataka maendeleo. Tunataka atufufulie hii kaunti irudi mahali ambapo sisi watu wa Vihiga tutafaidika ndani. Na mimi nasema kama Idd Baraka, nasema narudia, kwa maana tumekaa na Ottichilo. Ottichilo si mtu wa kuelewa na kusikiza. Unajua, mtu mzuri ni yule ambao ni mtu ambaye anasikiza wenzake ama anasikiza wale watu wa Vihiga wajue kwamba tunataka tufanye nini. So mimi naambia nyinyi watu ambao mmesimama, tuwe tunaelewana. Mtu ambao tunataka tumtoe katika uongozi ni Bwana Ottichilo, tumtoe, na tunataka yule gavana ambaye atatengeneza hii kaunti, na gavana mwenye atatengeneza hii kaunti anaitwa Agoi, Alfred Agoi, mtu ambaye anaweza kuhost watu, mtu ambaye anaweza kuzungumza na watu, mtu ambaye anaweza kujua kwamba fulani yuko na shida na anataka asaidike nayo. Kama sana hapa Vihiga, unajua watu tunakufa na watu wanatafuta njia ya kupata, hata kama ni gavana akujeko kwa matanga apatie kwa watu pole. Na tangu Ottichilo alichaguliwa hajali na maneno ya matanga. Na unajua ukikosa kujua kwamba watu hawatakujua, Ottichilo tanga achaguliwe, ukienda hapa kwa kaunti huwezi kuona Ottichilo kama amekaribisha watu wake ama atakaribishako watu, wawe Watiriki, wawe watu wa kutoka Bunyore, wawe watu wa kutoka hapa Maragoli, akae nao, wakunywe nao chai, wazungumuze na wajue maendeleo gani inaendelea hapa Vihiga. So watu wangu, Bwana Kaniri, wewe umekuwa kwa uongozi karibu zaidi ya miaka 32 na hatuwezi kukupigia kura sisi. Mimi ndio ninasema, kama unataka kuniuliza niulize, nitakujibu kisababu kila ambapo hatuwezi kupiga kura. Na sisi sote Wanyore, Watiriki, wa Maragoli tunataka tukae pamoja, wale wazee tukae na tuseme kwamba hata kama watu watasimama zaidi ya watu tano, sisi tutaangalia mtu yule ambao tunataka tumpigie kura mwenye atakuja kutujengea hii Vihiga. Tusitafute mtu yule ambao tunajua atakuja aingie kwa kaunti na aanze kuharibu kaunti. Kama Ottichilo ni mtu mchoyo, na ukiwa na bibi ndani ya nyumba akiwa ni mchoyo, hata wageni wako wakija kwa nyumba hawezi kuwakaribisha ndani na akawaingiza na akawapatia chakula. So mimi nasema kama mimi Idd Baraka nimesema kwa hii muda ya miaka 4 tumekaa na Ottichilo. Ottichilo si mtu ambao anaweza kurudi kwa hii kaunti.